Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya interview ambazo amezifanya. Huyu ni socialite mpya kabisa hapa Tanzania ambaye ana asili ya Uingereza. Ni mzungu fulani hivi, amefanya interview na amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo nadhani vitakuwa vimewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Na pia vile vile sidhani kama atakuwa anadanganya au anatafuta kiki au namna gani, lakini kama iwapo alichokizungumza ni kweli, basi ujue kabisa kwamba Watanzania, wasanii wa Tanzania bado wanamuziki wa Kitanzania bwana, wana safari ndefu sana kufikia mafanikio ambayo wenzetu wa Nigeria wameshayafikia. Unaelewa kabisa kwamba moja kati ya kumbi kubwa zaidi duniani, kumbi za zile arena kwa ajili ya kufanya show ziko Uingereza. Unaelewa kabisa kwamba ile O2 au Oxygen Arena iko Uingereza na ni moja kati ya kumbi ambazo zinaingiza watu zaidi ya 22,000 katika ukumbi ule. Bwana, na ndio sehemu ambayo imekuwa kama sehemu ya kwenda kujipimia ubavu kwa wasanii wenzetu wa Nigeria. Maana huo ukumbi bwana waga wanaendaga kuperform wakina Ed Sheeran, wakina Beyonce na wasanii wengine wakubwa, lakini iwapo kama msanii kutoka Nigeria akiwa anataka kujua kwamba sasa hivi ana potential kubwa ya kufanya mambo mazito na amekubalika kimataifa, basi huaga anaenda kufanya show pale Oxygen Arena. Iwapo kama akijaza, basi moja kwa moja inakuwa imeshampa confirmation kwamba yeye ni moja au ni miongoni mwa wasanii wakubwa duniani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Sasa jambo ambalo tumeliona bwana this time ni kwamba kule Oxygen Arena bwana wameshaenda wakina Wizkid. Wizkid amejaza ule ukumbi mara mbili mfululizo. Davido ameenda naye pia, Burna Boy, Rema na wengine kibao ameshafanya show hapo Oxygen Arena mpaka Asake. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hao tayari ni wasanii ambao wameshapenya kimataifa. Sasa kibongobongo tulikuwa tunatarajia kweli au tunatamani, ni moja kati ya ndoto za wadau wengi sana wa Afrika, sorry, wadau wengi sana wa Tanzania hapa wa Bongo Flava wanatamani sana kuona A-list celebrity kutoka hapa Tanzania kwenda na yeye pia kwenda kujaza ukumbi huo wa Oxygen Arena, kwa sababu itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba sasa mziki wa Kitanzania nao umefikia level za wa Nigeria, kwa sababu wasanii wetu sisi wakiendaga kufanya show nje ya nchi wanakula za uso, watu wanaingia 600 mpaka 1000, lakini wenzetu wa Nigeria wakienda wanajaza watu zaidi ya 23,000, 22,000, yani umati wa watu wazungu wa kumwaga. Umeona bwana? So ni vitu ambavyo kiukweli vinasikitisha. Sasa huyu mzungu ambaye amekuja kufanya interview siku ya wanawake pale Mlimani City ameeleza kuhusiana na jinsi hali ilivyo kutoka huko Uingereza. Yeye ni Muingereza huyu. Kwa hiyo amezungumza jinsi ambavyo hali ilivyo, wasanii wa Kitanzania wanafanyeje au wanachukuliwaje huko Uingereza, ambapo yeye bwana bila kufunga funga, bila kuficha ficha, amedondosha madongo live moja kwa moja kwamba wasanii wa kibongo bwana kule Uingereza hawatambi, hawajulikani. Yaani wasanii wa Tanzania kule Uingereza hawajulikani kabisa. Hawa wasanii ambao huku tunaona kwamba wanafanya vizuri ni wasanii wakubwa, kule Uingereza hawafahamiki na nyimbo zao hazipigwi kabisa. Huyu jamaa amefunguka akieleza kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, alianza na Diamond akaja akaweka pia wazi mpaka Harmonize mwenyewe naye bwana kule Uingereza nyimbo zake hazisikiki, sio kwenye media wala sio katika kumbi zozote za starehe wala sio katika makusanyiko ya watu wengi. Yani kule ngoma za kibongo za wakina Diamond na Harmonize kule hazipigwi kabisa, ila zinasikikaga sana nyimbo za wasanii kutoka Nigeria. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho jamaa amekizungumza, ambapo kiukweli kimekuja ku make headline sana huku mitandaoni, na ni jambo ambalo limewanyong'onyeza Watanzania wengi kuona hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo kidogo vinasikitisha kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukajiuliza kwamba huyu mzungu ni nani? Ni mtu ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kupitia TikTok, kwa sababu huyu jamaa anaongea Kiswahili kizuri tu. Bwana amejifunza Kiswahili kwa muda na amekuwa anakuja Tanzania na kuondoka, anakuja na kuondoka. Na pia vile vile hivi karibuni alifanya interview akatrend pia kutokana na kwamba alifunguka kwamba yeye alishawahi kuwaga na mahusiano na Abigail Chams. So this time around amefanya tena interview na ameeleza kuhusiana na suala la wasanii hao A-list celebrities wa hapa Tanzania kwamba huko Uingereza hawatambi kama vile ambavyo tulikuwa tunadhania kwamba watakuwa na perform vizuri.
Umeona bwana. So kuna page kibao hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameandika kwamba sasa huko international wasanii wetu wanasemaga kwamba wanapeleka mziki wa bongo ni wapi, mbona hata hawajulikani? Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba hakuna anayemjua Harmonize wala Diamond Uingereza. Hakuna anayemjua Harmonize wala Diamond Uingereza. Jesse amesema kuwa hakuna mtu hata mmoja Uingereza ambaye anapiga nyimbo za Harmonize wala Diamond, na ukiona amepiga ujue huyo ni Mtanzania. Umeona bwana, yani kule Uingereza ukikuta mtu anapiga, hakuna Muingereza ambaye anapiga nyimbo za wasanii kutoka Tanzania, na ukiona mtu anayepiga nyimbo za wasanii wa Tanzania wakiwa Uingereza ujue kabisa ni Mtanzania ambaye anaishi huko. Umeona? Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba mzungu Jesse anadai hakuna mtu anayemfahamu Harmonize Uingereza, labda wale wa Tanzania wanaoishi Uingereza ndio wanaowafahamu wasanii hao. Umeona bwana. So ni jambo ambalo kidogo linasikitisha. Kusema tu ule ukweli ni jambo ambalo linasikitisha, yani kwamba bado sana game ya mziki wa Tanzania huko Uingereza. Umeona? So kuna comment hapa za wadau. Wadau ni wengi sana kiukweli, wamekuja kuweka maoni yao. Wengine wanakataa ukweli ambao jamaa ameuzungumza, na wengine wamekubaliana na hali. Kwa mfano hapa anaitwa Sandra. Bidada huyu anaitwa Sandra, amekuja hapa amecomment kwamba bwana huyu mzungu kichaa, ameomba uraia na sijui kama alipewaga, na hapana, na bado anatuponda Watanzania. Kwa ushauri tu, kama alikuwa hajapewa uraia basi asipewe, arudishwe kwao mara moja, kwa sababu ana kiherehere sana huyu mbwa. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu yupo Tanzania bado anadharau. Watanzania wenyewe wakimuona njiani watakuwa wanamlenga na mawe. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Lina Madalali anasema kwamba bwana, kabla sijasema chochote ningependa kumshukuru Mama Samia. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kwanza huyu ni nani? Mbona anatafuta kiki kama mtu wa Sengerema vile. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana ukweli ni mchungu, ila USA I approve this statement, wa Tanzania tupendane. Unaona bwana. Okay, page nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wamezungumza kuhusiana na kitu ambacho huyu mzungu amekisema bwana. Maana kama nilivyokuambia kwamba hii ni story ambayo imetrend sana sasa hivi huko mitandaoni, ni kwamba sehemu nyingi sana jamaa ametrend baada ya kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza. Kuna jamaa hapa anaitwa Mohamed Mkape amesema kwamba haya ni matusi sasa. Kuna mtu mwingine hapa na yeye amekuja ameweka maoni yake akasema bwana huyu sio mzungu, mnafiki tu. Kwa mtu sasa, kwani wazungu wakina nani mpaka watufahamu? Kwa mtu akasema kiukweli mimi nimependa sana jamaa anavyoongea Kiswahili kizuri. Kwa mtu amesema bwana sawa, huyu ni kengemaji tu na sijui hata ametokea wapi. Naona ana trend au ni ngozi mnayo inayowababaisha na kuiogopa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ukweli mimi ni Mtanzania na sijawahi sikia nyimbo ya msanii wa bongo huku UK. Nadhani huyu ni bidada ambaye anaishi Uingereza, ameweka wazi kwamba yeye anaishi Uingereza na hajawahi kusikia mtu akiwa anapiga nyimbo za Kiswahili huko Uingereza. Manager Calypso anasema kwamba bwana ukiagiza bongozozo kwa Nifa anakuja huyu. Okay, kwa mtu ambaye anaitwa Scorpion Jewel anasema kwamba huyu mzungu ni wa mchongo, hana lolote, achana naye. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu hana kitu chochote, huyu ni kuku kishingo. So hizo ni comment. Lakini pia vile vile huyu Jesse, ukiachana na mada ya wasanii, nyimbo za wasanii wa bongo kupigwa huko Uingereza, pia ameshawahi kuzungumza sana kuhusiana na mambo ya mahusiano akidai kwamba yuko single, ila alishawahi kudate na Abigail Chams. Lakini kitu kingine ambacho alizungumza huyu jamaa ni kuhusiana na suala la alisemaga kwamba yeye preference yake ni wadada ambao wana mikalio, na watu wakasuggest kwamba unamuonaje Hamisa Mobetto, lakini anadai kwamba alivyouliza uliza akajua kwamba Hamisa bwana ni amefanya surgery, yani ile shape sio original na yeye anapenda shape original. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend, wakidai kwamba mzungu amemlipua Hamisa kwamba shape yake ni ya surgery.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.